Hatua ya kwanza kabisa manager, wakati tayari mkurugenzi anakuwa amekwisha ku assign kucascade targets. Hatua ya kwanza kabisa ya manager ni kwenda kufanya kitu kinaitwa kuselect target. Kwa hiyo ili aweze kuselect target, anaenda kubonyeza select target, button iliyoandikwa select target. Akisha select target, atazikuta zile target ambazo mkurugenzi wake ameshazicascade. Kwa hiyo hili zoezi kwa manager wa makao makuu litaweza kufanyika endapo tu kama mkurugenzi amemaliza utaratibu wa kucascade zile target. Kama bado hajafanya, hapa hautaona kitu. Kwa hiyo ili uweze kuselect hizo target, utazikuta zile target zote ambazo kwa mfano huyu ni manager aliye chini ya DBS. Kwa hiyo anakwenda kwenye target zinazomuhusu yeye. Anakwenda kwenye target ambazo zinamuhusu yeye. Kwa mfano kama ni mtu wa planning, atachukua target inahusiana na masuala ya planning. Hii hapa DBS PME 1, hii inamuhusu. Anakuja hapa palipoandikwa action, anatiki select. Akitiki select, hiyo target ameshaichukua na inaondoka kwenye list, maana yake hamna mtu mwingine atakayeweza kuichukua. Alafu anakuja kuchukua zone offices operation, anaichukua hii target nayo anaiselect, inaondoka. Unaona jinsi anavyochagua zinaondoka. Ahe, TMDA staff status with regard to their knowledge attitude inamhusu mtu wa planning, anaiselect inaondoka. Alafu inabakia ya MPME hiyo hapo nyingine, anaichukua hii target, anaiselect inaondoka. Kwa nakuta zile zote zinazohusiana na planning zimeondoka, manake zinazobakia hazimuhusu. Kwa hiyo ndio stage ya kwanza, ni lazima uselect target ndio uweze kuendelea na planning. Na ukumbuke kama target haijawa cascaded na mkurugenzi, itakuwa ukifika hapa sehemu ya kuselect target hautaona kitu kwa sababu bado mkurugenzi haja cascade. Kama kwa hiyo ikitokea hivyo, unawasiliana na mkurugenzi wako, unamwambia kwamba target bado hajakamilisha zoezi la cascading, ili yeye au mtu anayemsaidia katika idara kwa namna ambavyo mmejipanga aweze kumsaidia na hiyo operation iweze kufanyika. Kwa hiyo hizi stage zinategemeana. Kama kule juu kwa mkurugenzi bado hajafanya cascading, huwezi uka select target. Target inaselectiwa na manager kwa kwenye sehemu kama tu tayari mkurugenzi amekwisha cascade. Kwa hiyo hiyo ndio stage ya kwanza. Lakini kabla sijamaliza, inawezekana umesha select target hapa kwenye select. Kama umeselect kimakosa, unakuja sehemu palipoandikwa release target. Kwa nikibonyeza hapa sasa, zitakuja zile target ambazo tayari huyu ameshazi select. Kama anataka kuzirelease, anabonyeza hapa, alafu inasema head of sections release target, head of section release target. Kama anataka kuiachia in case amechagua kimakosa, anairelease hapa na itaondoka, kwa sababu target haziwi shared. Ukichagua kimakosa target ya manager mwingine hataiona, kwa sababu ikishakuja kwako kule kwenye list ya mkurugenzi inakuwa imeondoka. So ni vitu viwili, kama unataka kuselect utatumia hapa, kama unataka kurelease utatumia button iliyoandikwa release target, na unakuja kwenye actions unabonyeza release targets. Kwa hivi ndivyo ambavyo head of sections wana select target.